Pia wa Jamhuri ya Kenya, sawa sawa, ambaye ni rais wa Kenya wa sasa, na kwa mapenzi ya Mungu kwa miaka 5 ingine ijayo. Hakuweza kufika hapa leo, lakini alinituma kwa sababu leo tuko na wageni wengi, marais wa kutoka nchi zingine wamekuja mkutano wa IGAD, na yeye ikambidi afanye kazi hiyo, na mnajua mimi ni mtu yake ya mkono, nimesema hii nitafanya. Ama namna gani? Nakumbuka amenikumbusha ya kwamba tulikuwa hapa na tulikuja jioni wakati ule, si namna hiyo? Na leo akaniambia lazima tukuje mchana ndio tuweze kuzungumza pamoja, si namna hiyo jameni? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaambie hivi, mimi nimefurahi, nimefika hapa Nakuru na nimefika kaunti ya Nakuru hapa Naivasha, si namna hiyo? Mimi kwanza nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Naivasha, tulikubaliana wakati wa 2013 tutaunda serikali ya kusema na kutenda, si tulisema hivyo? Wacha mimi niwaeleze, kwa sababu wale tunashindana na wao wamechanganyikiwa. Tunaelewana? Unajua, tulisema kama Jubilee tumejenga na kukamilisha tayari kilomita 1900 ya lami na kilomita elfu ingine saba tunaendelea na kujenga. Sawa sawa. Wale tunashindana na wao wakatuuliza ya kwamba barabara hiyo iko wapi. Mimi nataka niwaeleze, jana juzi tulikuwa Kisii, kule Kisii na Nyamira tunajenga kilomita 400 na inaonekana wazi. Hapa Nakuru hii tunajenga barabara ya kutoka Kibunja kwenda Molo, tunaweka lami. Barabara ya kutoka Molo kwenda Olenguruone, barabara ya kutoka Mauche kwenda Bombo mpaka Silibwet kule Bomet, barabara ya kutoka Kungste hapa kwenda Bahati, kilomita 300 ya lami mpya inajengwa Nakuru County. Na tuko tayari kama Jubilee kuwadhibitishia hawa tunaoshindana na wao ya kwamba yale tunasema inafanyika katika Kenya hii. Tunaelewana ama tuelewane? Mimi nataka niwaeleze, hatushangai ya kwamba wao hawawezi kuamini ya kwamba kazi hiyo inaweza kufanyika, kwa sababu wakati wao mwingi walipoteza waking'ang'ania carpet, waking'ang'ania sijui nani hako na choo, sijui nani hana, nani mkubwa, nani mdogo. Serikali ya Jubilee ni tofauti bwana. Hapa Jubilee ni kazi peke yake, hatuna mashindano ya ukubwa. Tunaelewana ama tuelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaeleze pia, katika Nakuru County wale tunashindana na wao wanajua, zamani walituambia ati hatujafanya kazi.
Nani amesema?
Kufika hapo katikati wakasema kazi imefanyika, lakini sio sisi tumefanya, wao ndio walianzisha.
Nao kwa debe.
Sasa mimi nataka nikueleze mtu wa Naivasha, tukiwa hapa leo, watu ambao walikuwa na stima Naivasha hii 2013 wakati Jubilee ilichukua hatamu ya uongozi, watu ambao walikuwa na stima Nakuru walikuwa ni 120,000 households. Leo tukiwa Naivasha leo, 4 years later, watu ambao wako na stima Nakuru County ni 330,000. Tumeongeza mara tatu watu ambao walikuwa na stima Nakuru County hii.
Vile tumefanya Kenya mzima. Watu ambao walikuwa na stima Kenya hii 2013, the whole country walikuwa ni 2.3 million. Leo tukiongea na nyinyi, watu milioni 5.7 tumewawekea stima katika nchi yetu ya Kenya. Tunaelewana? Wale tunashindana na wao wanajua tumesambaza stima Kenya. Ile wanalalamikia eti wanasema tumeweka ati nyumba ya nyasi stima, ati na tumeweka slum stima. Mimi nawaambia hata wale wanaishi katika nyumba ya nyasi na wale wanaishi katika slums, hata wao pia ni Wakenya na wanafaa kupatiwa stima. Tunaelewana ama hatuelewani? Na unajua hatuwezi kuwalaumu kwa sababu unajua Raila alikuwa mtoto ya makamu ya rais na Musalia alikuwa mtoto ya waziri. Sasa hawaelewi mambo ya nyumba ya nyasi inakaa namna gani. We don't blame them. Tunaelewana ama hatuelewani? Nikiwa Naivasha hii, hapa katika hospitali yenu ya Naivasha tumeweka equipment ya milioni 380. Kule Nakuru tulikuja na rais tukaweka equipment ya shilingi milioni 700. Ile matibabu mlikuwa mnaenda Kenyatta Hospital Nairobi ama Referral Hospital ya Moi Eldoret, sasa inapatikana katika kaunti yenu, kwa sababu sasa kuna dialysis, sasa kuna radiology, kuna MRI, kuna ICU ambayo haikukuweko kabla ya Jubilee. Na hizo vifaa tumeweka katika hospitali yenu hapa Nakuru, tumeweka in every county in the Republic of Kenya. Tunaelewana ama hatuelewani jameni? Mimi nikiwa Nakuru hii tumeweka TTI hapa ya Naivasha 100 million na zingine 5 mpya katika Nakuru County hii na zingine 130 new technical training colleges in the whole country, kuwapa vijana wetu nafasi ya kupata mafunzo ya teknolojia ndio waweze kusukuma gurudumu ya maendeleo ya taifa yetu mbele. Tuko pamoja ama tuko pamoja watu wa Nakuru hii? Tunaelewana? Ndio mimi nataka niwaeleze vile mmeambiwa hapa, kina mama tumesema kwa sababu kwa muda mrefu kina mama wengi wanakufa wakati wa kujifungua, watoto wengi wanafariki wakati wa kuzaliwa. Ndipo tukasema kama Jubilee hatutaki mama tena ajifungue nyumbani mahali hakuna daktari, hakuna muuguzi, hakuna dawa, hakuna usaidizi. Na ndio tukaweka pesa ya serikali bilioni 6 kila mwaka kuhakikisha ya kwamba kila mama wa jamaa makanga wa Naivasha, hasla wa kona hii, yule jamaa anauza mboga, bibi yake aende hospitali, serikali ya Kenya itamlipia gharama ya kujifungua. Tunaelewana ama tuelewani, my friend? Wewe hasla ya hapa Naivasha, wacha nikwambie bwana. Wewe bibi yako akikwambia ya kwamba imefika wakati wa kupata mtoto, wewe kazi yako kubwa ni kuhakikisha mama amefika hospitali. Kazi yako inaishia pale. Daktari atafanya ile ingine, mtoto mpaka apatikane, apatiwe taulo, uitwe, uandikiwe SMS ama upigiwe simu, mama yuko tayari na mtoto. Wewe kazi yako utafika pale, sawa sawa, uchukue mama, uchukue mtoto. Ile bili ya hospitali unamwambia daktari, wewe daktari, hiyo bili ya hospitali ya mama kujifungua, tafuta mjamaa anaitwa Uhuru Kenyatta na mwingine anaitwa William Ruto, watasota out hiyo bili. Wewe unachukua bibi yako na mtoto, unahama, unaenda nyumbani. Sisi tunaelewana my friend? Hivyo ndivyo mambo sasa huanga katika Kenya hii, kama hauna habari. Tunakubaliana? Tunakubaliana?